Wewe ndio umeyataka yote. Nani alikwambia ukamwambia shangazi?
Baba, ungejaribu basi kuvaa viatu vyangu uone jinsi gani mimi ninavyopata shida.
Wewe koma wewe. Tena ukome. Anasemaje? Anasema koma.
Hebu baba Newala, hebu mwache mtoto.
Hakuna cha baba Newala. Wewe ananeme nini?
Ni maneno tu ya kawaida. Tatizo nini?
Mimi nivaa viatu vyake mimi.
Sasa kuna tatizo gani?
Maana yake nitoke hapa niende kule, nimfuate. Ni kuache wewe.
Hayo baba Newala umemaanisha wewe.
Yule wa kike au kiume?
Wa kike ndio.
Kwa hiyo maana yake nivaa viatu vyake mimi? Yaani mimi ni nani?
Baba Newala. Hebu rudi bwana, mwache mtoto huyo.
Mwache mtoto vipi? Anatia pumbavu mimi.
Sasa ndio unamtukana naye.
Matusi. Matusi haya. Mimi nivaa viatu vyake.
Basi wewe mume wangu unanongwa. Wewe unanongwa.
Nongwa nini na wewe?
Ah, twende ndani huko.
Nongwa nini na wewe?
Ah, nongwa tu mwanamume uishi nongwa kama ninja.
Nongwa nini na wewe? Uishi wewe, usinichanganye mimi wewe. Mtaondoka wote hapo na mwanao.
Mnachekesha. Sikizeni niwaambieni. Yaani kuitana kote hapa kumbe mada zenyewe ndio hizo za ujasiriamali. Sijui tukauze karanga, mimi nijitwishe beseni la mboga, sijui mimi. Aka. Kwaherini. Sipo tayari kuzeekea hapa. Kama nyie mko tayari kuzeeka, zeekeni kipango wenu.
Mimi msimamo wangu ndio huo. Kama na wewe utaamua kuendelea kudanga, endelea kudanga. Hayo ni maamuzi yako.
Dada hapo itabidi nipe muda wa kuitafakari ile.
Kwani unadai talaka kwa mmeo?
Shangazi na wewe.
We koma tena kelele, sitaki ongee jambo hapa. Kimya, nataka jibu.
Bibi, mtanisamehe kwa hiki nitakachozungumza. Ashakum si matusi. Mume wangu anataka nimpe unyumba hata nikiwa kwenye homa yangu ya mwezi.
Sio kweli bwana.
Ulikuwepo?
Jamani, hebu subiri kwanza. Tupo kwenye kikao jamani, msianze mambo yenu. Hebu endelea wewe binti.
Isitoshe hajui kushiba. Anasahau kabisa kama nami nahitaji kupumzika. Yeye anaponihitaji ni hapo hapo. Niwe napika, naoga, nafanya nini? Sina raha.
Kwa hicho ndio ulichoniitia mimi hapa. Eh? Unitoe huko mpaka hapa uniletee unisikilize ujinga. Yaani kote huko nilikuuliza kikao kinasemaje? Hauna jibu ulilonipa. Na wewe kubwa zima, eh? Ambayo ndio nakutegemea mkubwa kabisa nakutegemea. Umekalisha madevu yako hapa. Kikao chenyewe ndio hichi. Hamna hata aibu, pumbavu kabisa nyinyi.
Mama, tungesubiri tumalize.
We niache niondoke. Sitaki kusikiliza huo ujinga wako baba.
Wewe bila kumpa mapumziko, sisi ungemlea mtoto kumnyanyasa ashindwe kupumzika hata kidogo yani. Ungempenda wewe? Ungempenda? Anasema hivi. Sasa chagua moja. Kubadilika tabia zako au kumpa talaka mtoto. Umpe talaka mkeo apumzike.
Wazazi wangu, mama zangu, wakwe zangu pamoja na mke wangu kwa ujumla. Mimi sio shetani ambaye nishindwe kujutia makosa yangu na nishindwe kutambua makosa yangu niliyofanya. Napenda kutumia nafasi hii katika kikao hichi kutubu makosa yangu. Pia napenda kumuomba mke wangu yale niliyoyatenda yote kipindi cha nyuma yote sitarudia tena, naomba anisamehe.
Sasa mdogo wangu, kwa nini unafanya yote haya? Eh?
Wewe unataka kumtetea hapa sasa hivi wewe?
Nimebadilika.
Ah, shetani kama malaika sasa eh?
Mimi nilikuwa nafanya haya nikizani mke wangu hataweza kutoka nje ya ndoa. Kumbe ilikuwa ni ujinga tu. Naomba nisamehe.
Newala. Na wewe bebe mimba sasa hivi zae. Kusasi nyanda isikondo kufua. Eh? Hii mimba uliotoa juzi iwe mwanzo na mwisho. Mimi nataka nini? Nataka ujukuu.
Jwana ikwisu kukosya mesi wa ulimbine. Eh? Ukangale wope mbombo. Tukokanga marondi kikufua.
Wewe umeshakuelewa. Naenda kumaliza kwenda. Kwa hiyo mimi niseme jamani, kikao tumekimaliza. Ama sivyo? Alielewa, ameelewa, sielewa, tunajua basi.